So watu wa AFC M23 tunawaheshimu, na kama inawezekana tunaweza tukaongea nao kweli, tutaweza tukafanya muungano kubwa sana.
Mm.
Kweli kabisa tunawaheshimu na tunawapenda.
Mm. Muna.
Hatujui kama kweli nia yake ni nzuri kwa sisi ama nia yake ina pia nini ingine yenye wanaita hidden agenda.
Mm. Mm.
Hatujui kabisa, kwa sababu kama kweli anatetea Ituri
Reka rero tugushimire gukurikira ibiganiro bitandukanye kuri KigaliVoice TV, ku biganiro byibanda kuri politike, diplomasi ndetse n'imibano n'amahanga. Tuvuga ku mutekano tukawusesengura, ariko kandi twagera muri Congo kavuga ngo tugashye tutanzitse. Uyu munsi rero twagize amahirwe yo guhamagarwa n'umwe mu bashinze umutwe witwa CNLC, umutwe witwa ko ari Coalition Nationale de la Liberation du Congo, uyobowe na Colonel Innocent Kaina. Uwo mutwe rero ukaba urwanira cyangwa uteganya kurwanira mu bice bya Ituri no kubohoza Abahema bishwa n'andi moko atandukanye. Uyu rero yitwa Dido, Bwana Dido, irindi zina rye ryananiye riragoye cyane kereka n'inzamubazo uko baryandika kugira ngo ntaza kuryandika nabi. Dido rero akaba ari umwe mu bantu bafite izina rikomeye cyane mu gace k'Abahema. Rero akaba yaduhaye ikiganiro, reka tubareke mugikurikire. Ntabwo twabonye umwanya uhagije kumubaza byinshi bitandukanye, ariko n'ibyo twamubajije hari ikiri buvemo bubashe gusobanukirwa n'imibereho y'agace ka Ituri, amatata ahari, urabasha gusobanukirwa ibibazo bigaragara mu ishingwa ry'imitwe itandukanye muri kariya gace, harimo uwashinzwe na Thomas Lubanga. Kuki Lubanga yashinze umutwe, Kaina agashinga undi, urabisobanukirwa. Ni ururimi rw'Igiswahili, tuzagerageza kurushyira mu Kinyarwanda, bityo rero muryoherwe n'iki kiganiro. Jye nk'uko bisanzwe ndi David, twumve Dido. Asante sana.
level, kwa ujumbe wangu kwa international community ni kusema wamekuwa kwa hiyo region kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20, wametambua, wanajua.
Mm.
Kwa hivyo wajaribu kutusupport, wajaribu kutuelewa na wajaribu kuona namna gani wanaweza wakatusaidia sisi tupate haki yetu, sisi tukue na amani, tukue na umoja na tukue tuone na tulete maendeleo kwa maeneo yetu ya Kongo.
Ala.
Ibuka za nzozi warota gukorera ahantu heza, utuye mu nzu nziza y'amakaro abengerana. Ryari hishukirwa rikumenyesha ko muri African Global Construction Limited tugufitiye amakaro akorwa n'uruganda rwa Millennium Tiles Uganda. Niba uri kubaka cyangwa ukaba uri kuvugurura inzu yawe, dusange muri African Global Construction tuguha amakaro afite ubwiza mu mabengeza ateye ubwuzu kandi mu moko atandukanye. Tubafitiye kandi rangete zikorwa n'uruganda rwa Kigali Plastic Limited. Wadusanga aho dukorera mu Gakiriro ka Gisozi mu nyubako ya Golden Plaza iri iruhande rwa Twiga Plaza. Wanaduhamagara kuri telefone 0788 3092 74 no kuri 0788 357073 cyangwa kuri 0788 81 5596.
Halo?
Hello?
Halo, umenipata?
Nimekupata brother David, pole sana, nilikuwa nakupigia nadhani ni network.
Mm.
Mimi kwa majina naitwa Dido
Ndiyo.
na nimepata hiyo simu kutoka nimepewa hiyo simu kutoka kwa ndugu yangu.
Cha habari zaidi Bwana Dido.
Oh, yes, mzuri sana ndugu yangu David.
Mm.
Mzuri sana.
Mhm.
Nataka nikuambie kama sisi tumeamua na sisi pia
Mm.
tumpokee ndugu yetu
Mhm.
ajaribu kusimamisha kitu ya maana, kitu ya kutusaidia,
Ndiyo.
na amepokelewa kwa wazee,
Mhm.
amepokelewa kwa vijana,
Mhm.
na sasa hivi tunaamua kusema tujaribu na sisi pia kuweka mambo sawa.
Lakini Bwana Dido, mbona Mmesubiri labda niseme miaka kama angalau miaka 10, 15 ili sauti yenu ipande juu. Ni kwa nini kusubiri muda mrefu kama huyu bila kuona watu ambao wanasimama na kusimamisha mateso ambayo mmepatikana nayo hapo Ituri?
Ni kweli tumesubiri muda mrefu, lakini sana sana ilikuwa kwa wakubwa wetu wenye maleaders wetu wenye walitangulia, hawakuwa wanasoma the same scripture, hawakuwa wanasoma, hawakuwa wanatambua hiyo jambo vizuri, kwa sababu wote walikuwa wanategemea solution itoke wapi? Kinshasa, kwa central government, na central government haikukuwa inatujali. Central government inawa marginalize, inatumarginalize, lakini wao imewachukulia muda na mpaka sasa wengine bado hawajatambua mpaka sasa.
Maana yake kuna mtengano kati ya watu wa Ituri na watu ambao wameungana na government huko Kinshasa.
Lakini okay,
Kuna mtengano huo.
yeah, unajua kuna watu wenye wako kwa mrengo wa serikali na wengi sana hawajatambua kuona Kinshasa haitatusaidia siku hata moja. Kinshasa inafanya mambo yake ya kutuangamiza, na hiyo sio tu sisi watu wa kutoka Ituri, ni tangia huko sehemu za Katanga, Sud Kivu, North Kivu na Grand Nord na nini na Ituri pia. So wa ndugu zetu wa pande ile mlengo wa Sud Kivu na North Kivu, wao walitambua na wakaungana, na wengi wao walikuwa kweli wanapiganisha kusema lazima tujitambulishe, tukue, tuheshimiwe. Lakini pande yetu ya Ituri sasa government ilifaulu kutugawa, ikaingia kwa Walendu, ikaingia kwa Wanande, so ikaleta confusion kubwa sana. So hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya kuona hatukuwa na sauti moja. Wengine bado wanategemea kutoka Kinshasa, lakini sisi tumetambua kama Kinshasa kuna siku yenye itatusaidia. So tumeamua sasa sisi wenyewe tushike ni nguvu zetu, akili yetu, uwezo wetu, basi tujaribu na sisi kujitetea kama wengine.
Alafu mbona mtu kama Thomas Lubanga ndiye yeye tunajua alikuwa anaungana na government ya Kinshasa na hatimaye akaja na kutafuta jinsi ya kuunda chama kipya.
Ndio, ndio,
Hapo tunaona basi watu kutoka watu wa Kinshasa wameshatambua, ukipitia on behalf of watu wa Ituri, ukiangalia hilo jina la Thomas Lubanga.
ndio. Rudilia hapo tena msemaji.
Nasema Thomas Lubanga anajulikana katika sehemu hizo za Ituri na alikuwa anaungana na government. Sasa alitoka Kinshasa na kuja kuunda chama kipya. Sasa hapo sasa sikuona kwamba hao watu ambao mnawalaumu wameshafungua macho.
Yes. Okay. Kuhusu Thomas Lubanga, kweli amejaribu, lakini pia kuna taswishi hapo, hatujamtambua vizuri nia yake, na sana sana hafanye consultation kwa base vizuri, hafanye consultation on the ground vizuri, so hatujui kama kweli nia yake ni nzuri kwa sisi ama nia yake ina pia nini ingine yenye wanaita hidden agenda. Hatujui kabisa, kwa sababu kama kweli anatetea Ituri na kweli anataka ametambua, nadhani kitu muhimu angeunganisha watu wote wa Ituri, unaona, kuonesha kusema hiyo kitu ni kitu yetu na tunajaribu kuona tujitetee, lakini yeye hajafanya hivyo. Yeye amekuja, amejichagua, ameselect marafiki zake, sasa akafanya kitu yenye hatujui, hatutambue na mpangilio yote jibu yenye litokea na tukaona hapo sehemu za Tchomia, Nyamamba, Walifanya hapo nini organization ya kufanya operation, ilileta hasara kubwa sana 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 kwa community yetu na pia kwa wavijana wenye waliweka kwa front iliwasumbua sana, kwa sababu hiyo ni kitu yenye hakufanya consultation on the ground na alifanya uamuzi peke yake. So tuliona pengine tusiungane naye kwa sababu kama mtu anafanya kitu na haja kuinvite, haja kuconsult, inakuwa ngumu sana na wewe kumuunga mkono kwa sababu haujui nia yake ni nini.
Kwani ndani ya Bwana Lubanga inawezekana kuwa yeye anaweza kuja na segment ya usaliti fulani kutoka serikali, mnafikiri hivyo?
Tunafikiri hivyo kwa sababu kitu cha kwanza yenye amefanya ni kuleta kano mmoja. Huyu kano mimi namfahamu vizuri sana,
Jina lake nani kano huyo?
ni Justin Lobo, ni kutoka kwa lengo la wa Lendu, alikuwa ku FARDC, alikuwa kwa National Army. So kumtoa huko kumleta na hatujamtambua, naweza nikasemaje, hatujamuinvestigate vizuri, hatujamu prepare vizuri. Kumleta hapo sisi pia ilitushtua, yeye ndio aongoze kikundi cha jeshi. So tukaona kutoka Kinshasa kurudi mara moja kuwa rebel kwa hiyo lengo ilikuwa pia moja ya sababu yenye ilituogopesha. Na cha pili, chochote chenye walikuwa wanapanga, mwandishi, chochote chenye walikuwa wanapanga, wanaongea, wana plan, siku ile ile tu inatokea hadharani. Kinshasa inajua kila kitu. So hiyo siri ilikuwa inatoka wapi? Unajua, moja ya organization nzuri ya kusema mnajitetea, mnafanya kitu yenye inaweza ikawasaidia, kwanza ni siri.
Concealment.
So thank you. So hiyo haikukua. So unaona hiyo pia inaonyesha hatujui, sijaweza sitataja mtu fulani, sita suspect mtu fulani, lakini kuna element ya infiltration, kuna element, kuna mole katikati ya hiyo organization. So hatujui inatokea pande gani. So ilikuwa ngumu sisi kuunga hicho chama na kuona haina siri, haina organization nzuri. Kwa hivyo tulichukua distance kidogo.
Alafu kuna kidole cha lawama ambacho ulikidokeza kwa Lubanga kuhusu mambo ya kutenganisha watu sawa sawa government ya Kinshasa. Maana yake unaweza kumfafanulia mtu ambaye anafuatilia kipindi hichi ni division gani, ni shida swali nyeti ambayo iko kwenye Ituri ni swali lipi, ni swali gani kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza asikilize mambo ya Ituri?
Ndio.
Shida kubwa ni shida gani?
Shida kubwa ni hiyo confusion yenye serikali inaleta ya kudivide watu, kudivide makabila.
Aha,
Sisi kwa Kongo hatutaki mambo ya ukabila, iwe Ituri, iwe Sud Kivu, iwe Kinshasa, popote hatutaki mambo ya ukabila.
ndio.
Ukabila haisaidie, dunia nzima inaungana, lakini sisi tunaleta siasa ya ukabila, ya utenganishi.
Mtengano.
So hiyo ndio kitu kubwa sana kwa Ituri, na sisi nia yetu sio kutenganisha makabila. Sisi nia yetu ni kuunganisha kabila, kabila zote ziwe kitu kimoja, na vita yetu kubwa sana ni kumaliza umaskini, kuweka education, kutengeneza infrastructure, tukuwe na biashara nzuri, familia wakuwe wako kwa security nzuri. Unaona, hiyo ndio kubwa sana, lakini utenganishi, mambo ya conflict, hiyo ni vitu vyenye tunapinga sana, na tunaambia wote wale wenye wako na hiyo nia mbaya ya division, kweli hatuwataki na tunawanyamazisha.
Ndio.
Hatutaki kabisa mtu yoyote alete tena mambo ya ukabila kwa Ituri na kwa Kongo kwa jumla.
Alafu hiyo Ituri imegawanyika kivipi? Kwa sababu tunajua kama Sud Kivu na North Kivu unaweza kukuta watu ambao kwani ukabila nchini DRC sometimes ni kitu ambacho niseme kama kimekubaliwa na constitution sijui, lakini ukifafanua vizuri mtengano ambao unapatikana katika Ituri ambao kama vile unavyosema umejengwa na government na government. Mumetengana kivipi na mpapo hapo ndo mnataka kutangulia kuunganisha watu?
Utenganishi ama utengano yenye naongelea ni ile ya wa leaders kuambia, mfano wanaingilia Walendu, lengo la Walendu wanawaambia au Wahema sio wa ndugu zenu, au Walendu Wahema hawastahili kuishi hapa, kwao ni Uganda.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Mfano wao wanasema sisi Wahema hatustahili kuishi hapo Ituri, wanaambiwa hivyo kwa ma leaders, lakini ukweli sisi tunaishi hapo na Walendu.
Mm. Mm.
Mbeleni hapo mbeleni tulikuwa tunaishi vizuri, tunajadiliana, tunafanya biashara yetu, tunasoma pamoja, kila kitu yenye tunafanya, kanisa ni moja.
Mm.
Hawa viongozi wa makanisa, kanisa inaongozwa na kabila zote, kabila yote inachangia hapo.
Mm.
Lakini sasa ma leaders wanakuja wanaanza kuingilia Walendu, wanawaambia mpiganishe Wahema, muwatoe eneo zao, nyinyi mtatawala hapo. Wanaingilia Wabira, wanawaambia hivyo, wanaingilia wa kabila zingine za hapo, hata na Wanande wanaingilia Wanande, wanawaambia bwana, hao Wahema lazima watoke nchi ya Kongo. So hiyo ni jinsi yenye Kinshasa ilikuwa inajaribu, yenye wanaita Machiavellic politics, divide and rule.
Mm. Mm. Mhm.
So na hiyo ndio inaturudisha nyuma, hiyo ndio kabisa inaleta hatuendelee. Consequence ya hiyo inasababisha sasa wa refugees, watu wanatoroka nchi zao, wanakuja nchi za kigeni, my neighboring countries, na inaleta maendeleo hakuna, na inaleta kweli nchi inakuwa na disorganization, inakuwa haina maendeleo yoyote.
Mhm.
So nia yetu ni kusema, kurudilia hiyo message, kusema hiyo message ni message mbaya, ni message ya kishetani, ni message yenye haistahili. Message nzuri ni kusema kila mtu mwenye anajipata kwa eneo fulani ana haki ya kuishi hapo na anapasha kuwa anajisikia uhuru na anajivunia kuwa mwananchi wa hiyo eneo. Sisi tunakaribisha kila mtu, ikiwe Walendu tuko nao, ikiwe Waruru, ikiwe Walese, Wabira, kabila zote tuko na zaidi ya kabila 18 Ituri. So wote wanakaribishwa na wote tunataka tufanye nao kazi na tuoneshe mfano mzuri kwa Kongo nzima na dunia nzima pia.
Mm. Alafu turudie kidogo ile swali la Thomas Lubanga. Umesema kwamba
Okay,
amempa madaraka mtu kutoka Walendu. Sasa yeye mwenyewe akiwa msimamo huo ndo anaweza kuonyesha watu kwamba ameanza kuunganisha watu, kwani amefanya hiyo chama, analeta Mlendu, saa nyingine ataleta mwingine, alafu mtu akiona hiyo ni reconciliation kwa Lubanga, unaweza kuiongeleaje?
ndio. Amejaribu, lakini sasa haingekuwa tu ni arrangement ama ni mpangilio yake yeye na Lobo, hapana.
Mm, mm,
Ingekuwa ni consultation kwa base, consultation kwa wazee wa vijiji wa Walendu, kwa sababu baada ya hiyo tuliona declaration, tuliona malalamishi ya Walendu kusema hawatambui hiyo muungano.
mm, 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 mm,
Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha hiyo arrangement ilikuwa tu ya urafiki, haikukuwa arrangement yenye base inakubali, base inaunga mkono.
mm, mm, mm,
Sasa hapo na sisi pia kama tunaona huyu Mlendu Justin Lobo mwenye naheshimu, ni rafiki yangu, kuona wamefanya arrangement bila consultation kwa base, bila kuconsult pande zote.
mm, mhm, mm, mm, mm.
So tuliona kama ni kitu ya mchezo tu, sio kitu yenye inaweza ikasaidia Ituri kwa jumla.
Alafu kuna huyu Jenerali Chaligonza ambaye inasemekana, inajulikana kwamba yeye ni kutoka kabila la Wahema. Kwa okay, vile nilivyosema kwa mwanzo kwamba wanasaliti kiasi fulani, alafu hiyo ya kuwa Wahema wa mojawapo wa Wahema wanaishi kwenye government na wengine mnalalamika kweli, hiyo mnaona itafaulu namna gani? Na ongea hivyo kabla ya kukuuliza yani imani yenu, matumaini yenu anatokea wapi sasa hivi? Ni jibu hilo swali la kwanza, na utaendelea kwa hilo la pili.
Asante msemaji kwa jambo la kuhusu chef d'etat major adjoint Mr. Chaligonza Nduru.
Mm.
Yeye kweli ni mtoto wa Ituri na alijaribu kuungana na nani kitambo wakati waliform ama wali create UPC.
Mm.
Alikuwa pamoja na Thomas Lubanga, baadaye tukakuwa pamoja, baadaye tukaamua kusema kikundi watu wengine wa integrate ama wa join the National Army, na yeye anafanya lengo lake, lakini mambo yenye iko inapitia Kongo inamzidi yeye.
Mm. Mm. Mm.
Yeye ni mmoja tu wa wale watu wenye wana represent Ituri, ni kweli, lakini Kongo kwa jumla, lakini ajenda ya serikali tunaona kweli inamzidi, inazidi mamlaka yake, na ajenda ya serikali ni ile ya kuangamiza kabila zetu, sio tu Ituri peke yake, ni East Congo yote, kweli kabisa.
Mm. Mm. Mm.
So nadhani kidogo yenye anajaribu, lakini haitoshi, haitoshi kabisa.
Mm.
Uzito ni mwingi sana, hataweza. Amejaribu, lakini tunaona kweli hajaweza kabisa, kwa sababu ingekuwa amefaulu, kama hatungekuwa na marefugees, hatungekuwa na mauaji yenye inapitika na yeye yuko pale, lakini tunamwelewa yeye hatapenda wa ndugu zake wawe massacred, wauliwe kwa iolela, lakini sasa mambo imemzidi.
Mm. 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 Mm.
Amejaribu yenye inawezekana, tunasema yeye ajaribu, aendelee kujaribu yenye ataweza, lakini sisi pia tumeamua tufanye yenye tunaweza kuleta amani.
Mm. Mumewaamua wa akina nani? Nyinyi wa nani? Kwa jeshi kuna kitu ambacho kimkuta mtu kwenye pori unamwambia we nani? Alafu wewe nyinyi ni watu gani?
Ndio. O, sisi ni watu wenye tuko na kikundi chetu kiko on the ground na tuko na kiongozi ya jeshi ni Kano Inosa Kaina, ni India Queen, na yeye ndio anaongoza kikundi chetu cha jeshi, na tuko pia na political wing, tunajaribu kuona namna gani tuweke kila kitu sawa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo hicho ndicho kikundi chetu, na muda sio mrefu tutajitambulisha hadharani, tutajitambulisha kwa lengo ya niveau ya communauté internationale.
Mm. Mhm.
Kwa hivi tuwajue kama sababu moja tu yenye tunajaribu ni kutetea haki yetu, kutetea maisha yetu na maisha ya community yetu, tuone na sisi pia tufurahie, tujivunie kuwa Wakongolese.
Mm.
Yes,
Alafu vile lawama zako kwa Lubanga, kwa nini sasa zisiende kwa Kano Kaina?
ndio.
Kaina muna matumaini gani kwenye Kaina kuliko kuwa na matumaini kwa Lubanga? Na kwa nini Kaina na Lubanga hawakukuwa pamoja ili waungane wafanye kitu imara zaidi?
Kwanza ni hapo awali nilikuambia kama Thomas Lubanga hakufanya consultation, hakujali kukutana na kila mtu, kila acteur politique wa Ituri.
Mm. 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 Mm.
Yeye alichagua kama marafiki zake, aliona ni kitu cha urahisi sana, sijui lengo lake lilikuwa nini.
Kivyake yani
Ingekuwa sorry,
alifanya vitu kivyake bila kuwaunganisha nyinyi.
kivyake alifanya vitu kivyake, kwa sababu angekuwa na nia nzuri ya kusema anaunganisha watu wote, hangemwacha nyuma mtu kama Innocent Kaina.
Mm. Mm. Ndio.
Unaona, kwa sababu huyu ni mtu shujaa mwenye alipigania Ituri tangia mwaka wa 1998 kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Tuko na history yake, amesaidia pande zote. Yeye ni mtu mwenye kweli tuliona, unajua jeshi haina ukabila.
Mm.
Alijaribu kuunganisha majeshi yote, na sasa hivi tunamuunga mkono.
Mhm.
Tunajua kweli kwa pande ya operation, kwa pande ya kuunga jeshi atafanya jambo kubwa sana, na hiyo jambo itasaidia community yetu ya Ituri na Kongo kwa jumla.
Ndio.
Ndio,
Mhm. Sasa hiyo ndio hapo nikuulize, ulisema swali la Sud Kivu kutoka Katanga East DRC kwa ujumla, mtu akisikiliza maneno yako anaweza kufikiri kwamba muna Mnaheshimu hii revolution ya Alliance Fleuve Congo na M23.
ndio, ndio.
Inawezekana kuwa kuna communication baina ya AFC na chama chenu cha CNLC.
Kusema ukweli, tunaheshimu sana kwa ndugu zetu wa South Kivu, North Kivu, jinsi wameungana, wametambua ujinga wa serikali ya Kinshasa, wameungana, wamefanya hatua kubwa sana. Wao kabisa tunawaheshimu na tunaunga mkono kwa ajenda yao kusema tuungane sisi wote tupate amani, tusikue marginalize, isikue vita ya watu wa Swahiliphone na wa Lingalaphone. Hapana, hiyo sijawahi kuwa msingi ya kuunga serikali yenye iko na vision nzuri kwa wananchi wake. So watu wa AFC M23 tunawaheshimu, na kama inawezekana tunaweza tukaongea nao kweli, tutaweza tukafanya muungano kubwa sana. Kweli kabisa tunawaheshimu na tunawapenda, wanatetea haki ya kila mwananchi. Ndio.
Alafu nyinyi kama mnaona Lubanga alifanya vibaya kuto consult makabila, watu wa acteur politique na vinginevyo, nyinyi basi CNLC, nyinyi na Colonel Kaina mumewahi kuconsult people, yani mmewahi kucollect hilo kosa la alipokosea Thomas Lubanga?
Kweli tumefanya hiyo consultation na bado inaendelea, kwa sababu huwezi ukamaliza consultation kwa siku moja ama kwa masiku chache. Tumefanya consultation na hiyo ndio iliacha tukisema tunaunga hiyo chama chetu, tunaunda hiyo chama chetu, tulitaka kukosoa makosa ya ndugu yetu Thomas Lubanga. So sisi tumekuja na hiyo vision ya kusema kila mtu ana haki ya kuishi, kila mtu ana haki ya kuunda ya kuunga mkono hii chama yenye tumeweka. Ni chama cha watu wote, ni chama chenye kitaleta amani na ni chama chenye kitaleta maendeleo kubwa sana sana sana, amani na wandugu zetu wenye wako uhamishoni kama wa refugees, tunataka warudi nao wapate haki ya kuishi kwa nchi yao, wajivunie kuwa Wakongolezi. So consultation bado inaendelea, tayari imeenda vizuri sana, tumeungwa mkono pande zote na tuko tayari kuendelea mpaka hadi mwisho.
Bwana Dido, revolution ni pesa financially, revolution ni manpower kwa kijeshi, pia kwa wakadazi na kadhalika. Alafu jeshi lenu mtapata wapi jeshi? Jeshi mlipata wapi na wanani wakaunga mkono? Kwa sababu ukiangalia hii AFC imesemekana kwamba Rwanda inasaidia, ingawaje Rwanda inakana mambo hayo. Alafu nyinyi wakisema kwamba Uganda inawasaidia, itaendaje? Swali la kwanza. Swali la pili, mtatoa wapi jeshi? Kweli mna jeshi ambalo linaweza kupambana na serikali?
Msemaji, kusema ukweli, hatuko supported na serikali ya nchi yoyote. Sisi ni tumeamua sisi wenyewe wa vijana wa community, wa vijana wa nchi, wa vijana wa Ituri, tumeamua tukasema acha tujitolee chochote chenye tuko nacho, iwe chochote chenye tunaweza, hata pande ya msaada. Hatuna msaada yoyote kutoka nje ama kutoka kwa nchi fulani. Msaada wetu ni hiyo tu collect yenye tunafanya. Wenye wametambua hii struggle wamejitolea kusema kidogo yenye uko nayo, ukuwe uko na muhogo, ukuwe uko na mahindi, ukuwe uko na mchele, unaleta tumuone namna gani mnaweza mkafaulu. Hiyo ndio kitu kubwa sana. Hatuna support yoyote. Kwanza kusema ukweli, msemaji, Uganda ina joint operation na Congo na serikali. Sasa itakuwaje tena wakuje kwetu? Haiwezekani. Wako na mkataba na serikali ya Congo, wanapigana na wadui wao huko na walikubaliwa na serikali ya Congo. Sisi tunaheshimu hiyo mkataba, kusema wajaribu kutatua shida zao zenye zinapatikana huko kwa nini kwa Nini, kwa borders.
Mm.
Kwa hivi sisi tuna exist, ni decision yetu sisi wenyewe tumeamua, na tunasema kwenye kuna nia lazima tuweke nguvu na lazima tuweke uwezo ya kusema tunafaulu. Sisi wenyewe tunajitetea.
Alafu mtajipenyeza vipi katika ukuta huo ambao umejengwa wa Operation Shujaa? Kwa sababu Operation Shujaa ina operate katika maeneo ya Ituri na Beni Butembo, ambapo nafikiri mnataka kuanzia operations zenu. Alafu hiyo Operation Shujaa ya Waganda haitawapiga kwenda kuwaangamiza ikiambatana na serikali ya Kinshasa?
Operation Shujaa ni Waganda wanafuata adui zao, na wale wadui ni Waganda, sio Wakongomani.
Mm,
So operation yao inalenga Waganda wenye wamekuwa huko, na wao pia Waganda wenye wako huko wanatuangamiza sisi kama Wakongomani. So hii operation sio ya Wakongo, hapana. Na mi nadhani Uganda na hiyo operation yake itaheshimu haki ya Wakongomani.
mm, mm.
Sisi tunatetea haki yetu, hatutaki wa Uganda watuingilie kwa haki. Kama ni kutuingilia, watuingilie kwa njia ya kutuletea nini, amani, watuingilie kwa njia ya kusema watatue hiyo shida yenye iko katikati ya serikali ya Kinshasa na sisi. Kama ni kutuingilia kwa hilo jambo, tuko tayari, lakini sio kutuingilia kutunyanyasa, hapana, kwa sababu hiyo sio lengo lao. Shida yetu ni government ya Kinshasa, sio shida ya Uganda, hapana. Shida yetu ni ndio shida letu ni FARDC iache kutunyanyasa, isiungane na wazalendo na watu gani, ina corrupt juu walete ukabila, walete masaka, walete conflict zenye hazina msingi yoyote.
Endelea, endelea.
Tunapinga hilo kabisa.
Mhm.
Ndio msemaji.
Tukiendelea tukienda kwa mwisho wa kipindi hichi, nataka kidogo tu nijue wakati mtakutana na vikundi vya ADF na hilo la Walendu sijui mtapigana nao, mtawaweza? Mnaona nguvu zenu kweli zipo sawa au kuna nguvu zingine ambazo mkisema mkiongea na media labda wanaweza kuungana nanyi wakiona sasa mpango wenu ni mzuri. Alafu swali la pili, akina Lubanga wakiona nyinyi ndio wasaliti kuliko yeye, mtaishi namna gani kati ya kundi lenu la CNRC na ile kundi la Lubanga? Hamutapigana kweli? Ukaona hiyo italeta madhara makubwa katika sehemu za Ituri.
Asante sana msemaji. Kwanza sisi pande ya ADF na hiyo kikundi kingine chote cha Congo, cha Uganda chenye kiko huko kwetu, kwanza na wao pia wanatuangamiza, so hatuna sababu yoyote ya kuzungumza nao.
Mm. Mm-hmm.
Wao kama wana shida zao warudi Uganda, waende wakaongea na serikali yao Uganda, na kama ni kujitetea wajitetee Uganda, sio Kongo. Hapana, Kongo sio shamba la vita la manchi zingine, hapana. Sasa basi tutajitolea vyovyote vyenye vinawezekana kuona tunapambana na adui yoyote mwenye analeta nini, analeta mauaji, analeta division na mwenye ajenda yake haieleweki.
Mm.
Kweli kabisa hawana nafasi huko kwetu Kongo, ama hawana nafasi hapo Ituri. Kuhusu jambo la kusema namna gani tunaweza tukaelewana na Thomas Lubanga. Thomas Lubanga kweli sijue nia yake kama ilikuwa nzuri, lakini tungeona matunda, tungeona action on the ground.
Mm. Mm.
Kwa hivyo basi tunamuomba tu yeye kama mkubwa wetu tunamheshimu, naye atuheshimu. Kwa hivyo kwenye yeye alikosa ajaribu kuona apate kama nini, naweza nikasema nini kwa Kiswahili,
Mm. Hata tu, okay.
apate lesson, unaona, apate lesson ya kusema amekosea sehemu fulani.
Somo. Mm.
Sisi tunamuomba kama mkubwa wetu akuwe kama advisor, akuwe observer mzuri, Na sidhani kama tena kuna wavijana wenye watamuunga mkono kwa mambo ya operation yenye alileta. Sidhani, kwa sababu haikukuwa na nia nzuri, kwa sababu ingekuwa na nia nzuri haingeleta mauaji na haingeshindwa wakati walipanga hiyo kitu, kwa sababu tunamuomba tu atunge mkono na atuadvise, atushauri. Hiyo ndio, na tunamheshimu kama mkubwa wetu, kaka yetu, tunamheshimu kabisa. Yeye atuunge mkono, hatutaki kupigana naye.
Lakini Dido, ni swali kidogo tu. Kuna watu ambao wanaona Colonel Kaina M23 labda imemkatalia kuungana nayo pia, akasema niende Ituri ni create chama changu. Kweli mtu ambayo ataliona hilo kama Kaina hakuungana na M23, imekataa kuungana naye na akaenda huko basi bila kuingia kwa hiyo root causes ambazo unaongelea, utamwambiaje?
Kusema ukweli, msemaji, Kaina, kwanza tujue kitu kimoja, Kaina ni kano kutoka kwa serikali ya Kinshasa government. Unaona, yeye hana mpaka ya kusema lazima apiganie sehemu fulani. Hiyo ni Mkongoman mwenye ametambua shida, ameona kwanza, ametoka kwa lengo la serikali kwenye alikuwa anapata support kubwa, ni government inampatia cheo, inampatia nini appointment, lakini akajitosha huko. Ni sacrifice kubwa, msemaji, kuona amekuja kupigania haki ya wandugu zake, haki ya Wakongomani kama yeye. So ako na fursa, ako na uhuru ya kwenda popote kwenye anaona haki inaangamizwa. Yeye ni freedom fighter. Kwa hivyo sio kusema ni mtu wa M23, hapana. Yeye ni Mkongomani mwenye anaona kweli hapa serikali imefanya jambo yenye haiko sawa na hawezi akakubali kitu kama hiyo, kama yeye ni Mkongomani na anaona wandugu zake wanaangamizwa. So tunamheshimu kwa hilo, na sisi ndio tulimuomba aongoze wa vijana wetu. Yes, kwa experience yake na kujitolea jinsi amejitolea.
Dido, ndio. Dido, ujumbe kwa watu wa Eastern DRC moja, pili ujumbe kwa serikali, tatu ujumbe kwa international community, alafu tuweke point kwa hii kipindi.
Ujumbe kwa watu wa East Congo DRC ni ujumbe kusema tujitetee, kwa sababu kweli DRC, East part of DRC iko marginalized, tumeitambua. Hata wenye wako wa Kinshasa, wenye wametoka East part of Congo wanaumizwa sana, wanaangamizwa sana. So ujumbe wetu, tukuwe na imani, tusimame imara, tutetee haki yetu, na mi nadhani base iko na sisi. Kwa hivyo tusiwe na woga, itakuwa ndevu, tutakuwa na sacrifice kubwa, kutakuwa wenye tutapoteza, lakini mwishowe tutashinda, kwa sababu cause yetu ni cause noble. Tunatetea haki yetu kama binadamu wenye wanaishi hapo Kongo. Ujumbe kwa serikali sasa ni kusema muda wao umeisha, kwa sababu walijaribu, tumewapa sasa miaka karibu 6 sasa inaendelea kwenda kuwa 7, wameshindwa kabisa. Kwa hivi kazi yao ni kuleta division, kazi yao ni kunyanyasha wakaaji wa East part of Congo. So leader sio mtu wa kudivide, leader ni mtu wa kuunite, ni mtu wa kuleta amani, ni mtu wa kuleta lugha nzuri, ni mtu wa kuleta maendeleo, ni mwenye ako na vision ya kufikisha watu sehemu wenye wanatarajia. Unaona, ni kama Moses mwenye alitoka Misri akapeleka watu Canaan.
Ndio.
So hiyo ndio tunatafuta leader kama huyu wa kutupeleka Canaan. Kwa level, kwa ujumbe wangu kwa international community ni kusema wamekuwa hiyo region kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 20, wametambua, wanajua. Kwa hivyo wajaribu kutusupport, wajaribu kutuelewa na wajaribu kuona namna gani wanaweza wakatusaidia sisi tupate haki yetu, sisi tukue na amani, tukue na umoja na tukue tuone na tulete maendeleo kwa maeneo yetu ya Kongo.
Hiyo tu.
Alafu jina Dido ni mtu gani, ili watu wasije wakasema kwamba eti Kigali Voice TV na Marshal ni mtu ambaye anatumia watu bandia, watu nini. Dido ni mtu gani, ili sauti yake watu wasije wakasema Dido hatumjui.
Dido kwa majina anaitwa Dido Manyiroha. Mimi ni mzaliwa wa Ituri, sehemu yenye inaitwa Sota, ni collectivite ya Wahema Sud. Mimi nimetokea hapo, nimezaliwa, nimekomelea hapo. Kwa hivi mimi ni Mkongomani kabisa, hii yenye wao wanasema de pere de mere. Kwa mama na baba mimi ni Mkongomani asili kabisa. So wengi wananijua sehemu zangu na wengi wananijua nimesomea Kisangani, nimesomea Isiro. Kwa hivyo mimi ni Mkongomani pengine kuliko hata wengine wenye walikuwa wanaleta mambo ya de pere de mere. Ndiyo.
Basi
Na mimi ni Muhema kutoka Ituri.
Wewe ni Muhema kutoka Ituri.
Ndiyo.
Tukushukuru, tushukuru kwamba mmewahi kuongea na Kigali Voice TV, na ikiwezekana basi tutawapata katika msimu na muda mwingine.
Asante sana msemaji, na tutashukuru sana na tutakuomba siku ingine ututembelee uone mambo yenye tumefanya na mambo yenye tunaendelea kufanya. Kwa hivi nia yetu ni tuone tukue watu wazima, tukue tumeheshimika na tukue na jirani yenye tunaheshimiana, tuishi kwa amani. Hiyo ndio lengo letu msemaji.
Asante sana, tunashukuru. Asante sana.
Na mimi nakushukuru msemaji, na ubarikiwe.
Amena.
Ibuka za nzozi warota gukorera ahantu heza, utuye mu nzu nziza y'amakaro abengerana. Ryari hishukirwa rikumenyesha ko muri African Global Construction Limited tugufitiye amakaro akorwa n'uruganda rwa Millennium Tiles Uganda. Niba uri kubaka cyangwa ukaba uri kuvugurura inzu yawe, dusange muri African Global Construction tuguha amakaro afite ubwiza mu mabengeza ateye ubwuzu kandi mu moko atandukanye. Tubafitiye kandi rangete zikorwa n'uruganda rwa Kigali Plastic Limited. Wadusanga aho dukorera mu Gakiriro ka Gisozi mu nyubako ya Golden Plaza iri iruhande rwa Twiga Plaza. Wanaduhamagara kuri telefone 0788 30 92 74 no kuri 0788 35 70 73 cyangwa kuri 0788 81 55 96.